Itakumbukwa kuwa mama yetu mpendwa na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama amekuwa mstari wa mbele kulipatanisha taifa, kuleta faraja na matumaini, lakini pia kumsikiliza kila mtu na kumpa nafasi ya kushiriki katika kujenga Tanzania yake katika sekta yake bila kujali kipato, elimu, nafasi wala dini na kabila lake. Lakini sambamba na hilo, mtakumbuka kwamba ziara yetu hii imeibua mambo mengi na kuonyesha kiu ya wananchi kuongea na viongozi wao na kupata faraja pale ambapo wanapopata nafasi ya kukutana na viongozi wao na kupata majibu. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa majonzi makubwa na masikitiko makubwa alionyesha kuumia na kuhuzunishwa na kifo cha mzee wetu na kufika hatua ya kufananisha ya maktaba imeungua moto. Moja ya jambo ambalo mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi alilifanya katika utawala wake akiwa rais wa nchi na mwenyekiti wa chama, aliamua kutenga siku moja kwa mwezi kuja hapa Lumumba na kuwapa nafasi wananchi ya kuwasikiliza mmoja mmoja. Ni nafasi adimu na ni nafasi ya kipekee ya kumua mkuu wa nchi kuamua kufanya hivyo. Kwa kuwa mama yetu na mpendwa wetu na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan ni muumini wa masikilizano, na kwa kuwa ametuelekeza sisi kama chama katika nafasi yetu ya kwenda mikoani na kuwasikiliza wananchi na wale tunaoweza kuwapatia majibu, kwa mapenzi yake ameamua na kulizia kutenga siku moja kwa mwezi kuja katika ofisi zetu za Lumumba ama Dodoma ikimkuta yuko Dodoma, ama Zanzibar ikimkuta yuko Zanzibar, kuwasikiliza wananchi bila kujali kipato, elimu, fedha, kabila, ukoo wala connection. Ameamua kufanya hayo akiwa na maana kubwa nyingi, lakini tatu kubwa leo niziseme. Moja, kudumisha na kuzilisha kwa vitendo ya kwamba anataka viongozi aliowateua wasikilize na kutatua kero za wananchi. Kwa mwananchi atakayepata nafasi ya kumwona Daktari Samia na mwenyekiti wetu wa chama katika ofisi zetu za chama Dodoma, ikiangukia Dodoma au Dar es Salaam au Zanzibar, atamueleza kama alienda kwenye ofisi ya serikali na kupatiwa majibu, ili ajue watendaji wake kama wanafanya kazi au wanakula mshahara bure.